Wewe mbona ulisubaa? Si hawa vijana hawa watoto ungekuwa umewachukua waende ng'ambo, ungewapeleka ng'ambo, wasindikishe ng'ambo bwana, eh? Badala ya kuwa hapa kuanza kutusumbua bwana chief, eh?
Sasa ng'ambo. Sasa ng'ambo wanaenda sasa ng'ambo. Unajua sasa huku wanaenda kukula nini, wanaenda kuvaa nini, wanaenda kukaa wapi?
Huko ng'ambo kuna
Unajua naweza peana hivyo waende wateseke huko.
hapana, hawezi teseka huko, kuna kila kitu huko, hawezi kuteseka. Hata wazungu wako huko, najua atakapowaona watakaribisha na kuwapatia hata chakula, hawezi wakateseka. Unajua wakibaki hapa watatufanya sisi tukuwe na shida hapa sana, hmm? Unaona, ndio sababu nakwambia, kwa nini ulikuwa unazubaa nao hivyo, ungekuwa umesha watorosha haraka, hmm?
Naelewa. Sasa unajua nilikuwa nawashika kama watoto wangu. Nilikuwa nawashika kama watoto wangu juu.
Hmm.
These are orphan children.
Hmm.
Hawana baba lakini mama bado jua mama bado mama nimemteka.
Hmm. Hmm. Eh, eh.
Eh? Unajua sisi waambia hivyo, nikwambia hivyo.
Mm. Mm.
We, wanaweza nifanya mbaya.
Na by the way, sasa ukisema hivyo ati huwezi kufanya hivyo haraka, naye kwa kusema kweli, mama yako wapi?
Mama nimemteka.
Umemteka wapi?
Nilimteka nyara.
Mm.
Sawa. So then sasa sisi waambie hivyo.
Eh. Mm.
Unaona venye wako na ukali.
Eh, wako na ukali bwana, hata
Wanataka mimi kama mimi.
wako na ukali, wanaweza kuumiza bwana, eh?
Bana mimi kwanza mimi kama mama wanipiga makofi za kichwa.
Eh.
Hadi nikaanza kumuona kichwa.
Wako wabaya sana bwana, eh? Wako wabaya sana, hao sio watu wa kunini.
Kabisa.
Inatakana wewe kama umewasafirisha. Na sasa si ungeangalia mama yao basi, sasa uongee hata na mama, ama mama alienda wapi? Si uniambie ukweli, eh?
Mzee.
Eh, eh,
Mzee. Mama hali yako haiwezi toka haraka.
eh. Hawezi toka haraka namna gani?
Haiwezi toka haraka mzae.
Kwani kumekuwaje?
Mama yao ilimteka nyara over 20 years.
Mm. Ulimteka nyara, eh?
Yes.
Na hauwezi ukamtoa,
Sisi mtoka lakini hapo
na huwa mnapigiana simu ama huko hata simu haifiki?
nasema
Na umemteka nyara, ameweka upande gani?
ako nje.
Ako nje.
Eh.
Ah. Sasa unafikiriaje? Sasa utabaki tu upweke namna hivi? Najua ni vibaya sana bwana chief.
Kwani unataka kwenda wapi?
Hmm?
Wewe unataka kwenda wapi?
Mimi vile naona hawa watoto wanaweza kwenda kupangia njama mbaya sana. Unaona hawa watoto ni wabaya sana. Kwanza huyu msichana huyu ni Agent X, Agent X huyo mtoto ambaye umefunza kazi, lakini sasa saa hii ako ni hatari sana.
Ambia wako na ukali mzae. Wako na ukali.
Kwa hivyo ungekuwa umewasafirisha kule ng'ambo, na sasa unajua alienda ati wanaenda kutafuta mama yao, na huku wanaenda kuundia.
Watoto mimi hawezi mpata.
Wacha nikwambie, wanaenda
Unajua acha nikwambie, ni kwanza kitu kwanza mimi nataka kenye nafikiria hawa watu hii, hawa watoto nikiwapeleka nikiwachilia hivyo waende, wataenda wa expose hizi maneno huko kwa kijiji.
Mm, ah, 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 ah,
Nakumbuka mimi ndo chief. Unajua vita ya mama venye nakuanga.
mm.
Vita ya mama.
Bwana wewe nakwambia kwanza, vile nakwambia hata wewe sasa sasa ndio umeanza kukumbuka, wanaenda kuunda kikosi vibaya sana na kujie.
Mimi hata siogopangi lakini vita ya mama wewe.
Unajua mama hata wawezi, mm? Wataunda kikosi cha wamama na vijana watakuja hapa na kung'oa mbaya sana, ha? Mimi hata hii maneno naona kama iko hatari sana. Ninaona heri hata nitafute passport
Hapana, sasa ukienda huko unajua ukienda sasa mimi huko
niende, sababu vile naona kwenye kumeelekea ni kubaya,
mimi ukienda huko sasa mimi nitaachwa na nani sasa huko?
mm? Ni kubaya. Mimi hata naona hii hata nijiondoe tu.
Unaona kama ni passport tafuta mbili.
Ah. Mm?
Eh? Mimi ndio kazi ya uchifu naweza iacha.
Mm.
Mimi niende huko nje mimi nifanye biashara zangu na huko.
Mm.
Sasa ukienda wewe ndo tuna exchange akili. Mimi nitasaidikaje? Mimi unaniacha huko na mimi.
Sasa unajua hata ukisema vizuri ati tuna exchange akili bwana chief, ni ukweli tuna exchange akili, lakini unajua shida yako ni moja tu, vyenye ulikuja ukanisaliti na vijana wakakuja tena wakafanya nini, hiyo ndio inanipatia wasiwasi.
Eh. Shida ni
Sasa mi naona hata kazi yangu hii haiendelei vizuri,
hapana, hapana sasa mimi nakupa pole.
hmm?
Eh? Nakupa pole kwa kukusaliti mzee. Eh? Kumbuka wewe ndo naibu wangu.
Unakumbuka yale yote yamenitokea yote?
Sikiza, mimi nakupa pole.
Ah, unakumbuka yale yamenitokea yote?
Pole mingi sana, mimi nakupa pole.
Kwanza kumbuka ya kwanza, kumbuka ya pili, kumbuka ya tatu.
Pole ya kwanza nakumbuka nilikukosea. Ni ya Shipepeto mtoto wako alikufa.
Mtoto wangu Shipepeto. Sasa hata mimi sina chochote.
Hiyo nakupa pole.
Unaona?
My sincere condolences to you. You are just like my brother. Eh? And so, sikuwa na
But I'm feeling pain in my heart. You see?
Okay. And and that's why I have told you sorry.
I'm feeling pain in my heart because my Shipepeto, she has gone.
I'm so sorry.
And I'll never get Shipepeto in this world. She has gone for forever. You see?
I'm sorry, mzee.
Now that's why I'm worried. I want to escape from this country.
No.
And what I'm going to look for is a passport for outside.
If you are going to look for passport, just look for two.
Because I cannot waste time to stay here.
I can leave this my work for chief.
Because and what about by that time you told me that you have got your wife.
Mimi naweza cheki kazi ya chief, mimi niende, mimi niende.
Where is that wife whom you told me that you have?
Mimi niko na yeye.
And they are going to look for their mothers. You see, once they are not going to get their mothers, you are the next victim. They are coming back to you.
Mimi nimechanganyikiwa. Hebu nipigie.
Umechanganyikiwa namna gani?
Acha nipigie bibi yangu.
Bwana chief, hata wewe.
Acha, kaa chini mzee. Mzee,
Ngoja kwanza niende aje kidogo hapa ama
mzee hapana, usiende kwanza. Mzee usiende kwanza. Kaa kidogo, kaa chini kidogo mzee.
Bwana, hata hii mambo hata nimechoka bwana chief. Chief, unajua mimi nilikuwa nakusii sana kama wewe mtu mzuri, lakini sasa chief, nahisi njaa, nahisi njaa sana.
Hmm? Ah, tutaenda kukula.
Naona hata matime imeenda na tena vile umesema wapi wapi.
Hebu nipigie, acha nipigie bibi yangu simu. Nimuulize nimwambie akuje hapa.
Mi naona hivi hii hali sio mzuri.
Hmm? Kwa nini sasa?
Naona ndio sababu hata natafuta hii passport kwa ajili naona kama hii hali sio mzuri. But are you hearing? I'm sensing there's a movement around here. There's a movement.
Haya, hapa hakuna.
My sense is very high.
Hapa hakuna. Hakuna. Kwani umekunywa nini ukuja hapa mzee?
No, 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 no.
Eh? Kwani umekunywa nini mzee?
Listen, listen, listen.
Hapa hakuna kitu. Hakuna kitu ma.
Listen your ear very well.
Hakuna kitu. Ah, hakuna kitu. Kwani umevuta bangi?
I'm saying, have you ever seen me taking opium, my dear?
I don't know. Because we are not all over with you.
Umewahi kuniona kama natumia mihadarati?
Ndio nimekwambia sikuwa na kila wakati wowote. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kama hakuna hapa, hakuna hapa, hakuna kitu naweza kuwa hapa.
Hapa kuna movement hapa mpaka watu wako hapa na wanakuchunguza.
Hakuna kitu naweza kuja hapa. Ndio maana nimekuja hapa tukuje hapa mafichoni tuangalie venye iko nini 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 hivyo.
Na sasa what next? Ulikuwa umeshapigia bibi yako simu?
Hebu kwanza nimpigie simu nimwambie akuje hapa kwanza.
Have you ring for him?
Sawa? Mwambie kwanza akuje hapa kwanza.
Pigie simu.
Hello my darling. Hebu kuja na hapa. Kuna vitu na negotiate kidogo. Vitu zingine hapo zinanikula kichwa. Kuja na uharakishe tafadhali tu. There is just an emergency thing that had come out. Just fast. Yes. Before kuja mzee.
Bwana, unajua unanichelewesha.
Hmm?
Mimi najiondoa.
Pana, usiende mzee.
I'm moving.
Usiende mzee. Wewe mzee. Eh? Unanipea nguvu mzee. Unanipea nguvu mzee.
Nakupea nguvu namna gani na huku hata unielewi.
Unajua eh?
Sasa kwani
Mume wangu,
Eh,
habari yenu na mzee?
mzuri sana.
nzuri sana.
Kwani uko na huyu msaliti, eh?
Eh. Habari makenda yako?
Habari sana mzuri bwanangu.
Hmm.
Nauliza hivi, uko na hii msaliti hapa?
Na mimi nimewahi kuwa msaliti tangu lini?
Wewe si ni msaliti, eh?
Mke wangu, nimekupigia simu. Haijaenda hata dakika 5.
Si ndio? Mimi nakwanga around, nakwanga around, eh.
Umefika wewe, umefika haraka sana. Kwani ulikuwa wapi? Around? Kwani unanichunguzanga?
Sikuchunguzi maanake sitaki nikae mbali na bwanangu, sitaki chochote ifanyikie bwanangu.
Eh, makenda yako.
Ehe.
Eh.
Eh?
Kwani bwana chief, huyu ni bibi yako?
Sitaki.
Si mimi namjua kama ni mpelelezi huyu.
Pana wewe ni una mke wangu huyo.
Nimewahi kumwona mahali.
Huyu ni mke wangu. Huyu tumezaa naye watoto watatu.
Chifu, unaweza kuwa unanyolewa vibaya na hujui
Pana, huyu ni mke wangu, unamtambua.
Nauliza aje mume wangu?
wewe.
Yes.
Nauliza, mmeniita ndio? Mmenitia nini? Hivi sasa tuseme mmeniita. Mmeniambia kuna emergency. Ni gani emergency hiyo?
Mimi
Mhm.
wewe kama mke wangu nataka unipe advice.
Ehe. Ehe.
Do you know even a president
Ehe.
he had an advisors.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Hapa kuna shida.
Mhm.
Wale watoto wa ule mama mwenye niliteka nyara wamekuja.
Mm. Watoto wa gani hawa?
Ule bodyguard yangu Salim, mama ya si baba yao alikufa.
Ehe, Salim. Ehe. Ehe.
Mimi wamekuja huku.
Ehe.
Wamenipiga makofi za kichwa, wananiambia wanataka baba yao na mama yao.
Ehe.
Ule
Walikuwa na nani?
Na ndugu yake.
alipigwa pigwa mbaya sana.
Unajua nimekuja kurealize baadaye baadaye ati Agent X na Salim ni madugu.
Mhm. Mhm.
It's just a brother and a sister.
Ah? Unataka kusema Salim na Madam X ni ndugu na dada?
Ni ndugu na dada.
Eh,
Ah?
Mimi wamenikoroga.
hao ni dada.
Maajabu hiyo sijasikia.
Mimi wamenipiga kichwa, wamenipiga makofi za kichwa.
Ehe.
Ah, vibaya sana.
Nakuuliza aje mume wangu? Uko na huyu msaliti unamwamini hivi? Tuseme unamwamini huyu mzee?
Huyu mzee namuamini.
Usiamini huyu mzee, unajua kile alichofanya?
Lakini kwanza nisikie. Lakini kwanza nisikie mke wangu.
Ehe.
Sawa? Kwanza nisikie mke wangu.
Nakusikia mume wangu. Ehe.
Mimi hao watoto wamekuja hapa.
Mm. Ehe.
Na vile nimesikia wameniambia, unajua ni mwalea kutoka wakiwa wadogo, tangu baba yao akufe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nimwambia mama wako nje na ako safe.
Mhm.
Alafu sasa wameniambia wameenda kutafuta mama yao.
Mhm.
Mama yao na ako nje.
Mhm.
Mimi naona iko hivi, hao watoto wataenda huku nje, waenda wa expose hii maneno kwa kijiji.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nakumbuka mimi ndio chief.
Ehe, kweli.
Na mimi ni kiongozi.
Na sitaki jina iharibiwe.
Sawa?
Mhm.
You know, mimi nataka nikuwe role model kwa hii kijiji.
Mhm. Ndio chief.
Eh? Mimi hawa watoto naona kama waenda wa expose hii maneno huku nje.
Ndio bwanangu. Ehe.
Alafu unajua vita ya mama venye inakuanga mbaya.
Ehe. Sana.
Mimi hata kama mimi ni chief, naogopa vita ya mama.
Ehe. Sana vita ya wamama usikaribie.
Wakuja wanikuta kwa ofisi yangu wanipige.
Ehe.
Unajua ndio wanaweza niua.
Ehe, wamama usicheze na wamama. Sasa
Mimi nataka tu kutafuta visa bwana.
I'm really stressed. I'm really stressed.
Hiyo tu ndio inakupatia stress.
Ameniambia stress hiyo kitu.
Lakini kitu ya kwanza mimi huyu mzee simwamini. Unajua nikueleze kitu ambao hujui mwangu.
Nieleze.
Unaniamini ama unaamini zaidi huyu mzee? Huyu mzee alibaka Madam X.
Tena wewe mama, natokea wapi na hii mambo yako?
Eh?
Wewe unatokea wapi na hii mambo yako?
Chief. Unajua huyu mzee alibaka Madam Chief, Madam X.
Kwani ni wakati
Eh? Mimi hata naogopa kukaribia yeye sana, anaweza nibaka.
wewe mama unaongea mambo gani wewe?
Eh? Eh?
What are you talking about? A person like me, do you know me very well?
Wewe bwanangu anakuamini vipi?
Do you know me? I'm a big person.
You are a big person but you have bad manners.
Hmm? And I've got my reasoning capacity. You cannot tell me such a nonsense.
But you don't have integrity at all.
Hmm? No, I have it. Why to say that I've done such a nonsense?
You don't have integrity. Hmm?
Eh?
But you don't have integrity to be called a mzee.
Never, never, never try to talk to me about that. Mr. Chief,
Yes.
Uh-huh.
is this your madam actually, or is a police whatever? Because what I'm seeing is not, I've seen her somewhere. Now, huh?
This is my wife.
He,
After ule wife wangu wa kwanza waliwe na wale vijana, huyu akakuja kama bosi yangu nini nini, tukaongea tukaongea hadi akakuwa bibi yangu.
no, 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 no.
Unaona? Ni bibi yangu.
What I'm seeing, you are going to be terrified here. You are in a terrible way.
You know
And with me,
sio mwenyewe venye anasema
Hmm?
I want to defend myself.
ati you are just a betrayer.
Ah, niingilia na uko hapa.
I want to defend by myself.
Bwana Chief.
Wacha nitafute mbinu yangu ya kutoka katika hii maeneo.
Sasa nauliza hivi.
Hapana.
Sasa huyu
Uliza.
Hawa watoto Salim na Madam X walijua vipi baba yao walijiua?
mama akiwa anasema ati
Ha?
Walijua vipi vile baba yao walijiua?
Najua mimi nimeonyesha picha after huyu mzee ndio alikuwa ameshika kisu.
Mhm. Mhm.
Lakini unajua, eh?
Mhm.
Sijakosa nini, lakini baba ni kujiua alijiua.
Mhm.
Baba yao alikuwa muuzaji wa dawa za kulevya.
Ah?
Muuzaji wa dawa za kulevya. Alafu bado alikuwa muuaji.
Aha.
Sawa? Alikuwa anauza bangi nini nini.
Aha.
Sasa after baba yao kuona yenyewe anaweza shikwa.
Aha.
Unajua ukishikwa na za kulevya mke wangu.
Aha. Aha.
Unajua unaweza ozea ndani.
Kweli.
Ukiwekwa jela ni hivyo.
Kweli.
Unaweza ozea ndani.
Mhm.
Kweli ama uongo?
Kweli.
Kwa hivyo mimi I think aliona ni poa jue na akaacha barua hapo juu.
Ehe. Mhm. Mhm.
Akasema wakati atakufa nimrithi familia yake.
Mhm.
Nichukue bibi yake, nichukue watoto wake.
Mhm. Mhm.
Sawa?
Ehe.
Sasa nikachukua bibi yake, nikampeleka huko nje.
Mhm. Mhm.
I'm really regretting the reason why I do that.
Mhm. Na si kama alijua, nani ako na ushahidi kuwa yeye alijiua? Mimi nauliza hivi.
Unajua nimeonyesha watoto picha ya huyu. Sasa nilikuwa napiga huyu.
Mhm. Mhm.
Lakini after then Mungu amenipiga sana.
Mhm.
Alipiga makofi za kichwa nikaanza kuumwa na kichwa.
Ehe. Sasa mimi nauliza aje, kati ya wewe na hii chifu mdogo, nani aliua huyo mzee? Juu yule mzee mimi sioni kama alijiua.
Ule mzee nikujua alijiua mama.
Eh?
Ule mzee nikujua alijiua.
Kwani ulipataje ripoti ya kufa kifo yake?
Hapo unajua iko na shaka. Si nyinyi mmeniambia saa hii ati watoto wamegundua babao alijiua.
Mimi sasa unasikia kana mzee ananiuliza nilipataje ripoti ya kifo yake.
Mhm. Mhm.
Mimi huyo mzee alikuwa rafiki yangu wa karibu sana.
Ehe. Ehe.
Nilimpigia simu kaa 10, hakushika hata moja.
Mhm.
Sawa?
Ehe.
After sasa kuna hajashika simu, ndio kwani mzee ameona nini?
Mhm.
Kwani alikufa?
Mhm.
Nikaona ni vizuri niende kwa boma yake.
Mhm. Mhm.
Kwenda kwa boma yake nikapata yeye mzee ako hapo nje amelala, ako na madamu na kisu iko hapo juu.
Mhm.
Lakini nilipata barua na ilikuwa mwandiko wake.
Barua. Mhm.
Sawa?
Mhm.
Sasa mimi nikapiga hiyo simu kuja nini nini nini. Hapo nikamwambia chukua, chukua, hebu inua tuone venye anafanya. Sasa after ile kwenda kuinua kisu na kichwa nikampiga picha.
Mhm. Mhm.
Sasa nimeonyesha
Sasa mimi najiuliza hivi, kama niwaulize namna hii, vipi inawezekana huyu mtu alikuwa anafanya hiyo kazi, anasafirisha bangi na mihadarati yote ya kila aina na cocaine, anaharibu watoto wa majirani hapa kila mahali, eh? Kwa hii kijiji ameharibu watoto wengi sana, si ni kweli? Ni kweli bwana chief? Ameharibu vijana wengi kwa hii kijiji yetu, eh? Na haiwezekani kuwa alikuwa anafanya hiyo biashara peke yake. Hamwezi jua mwenye alikuwa anafanya biashara na yeye mwingine.
Mimi sijui ndio wanafanya biashara na nani, mimi sijui.
Kwani
Mimi mfanyikazi wa mimi mwenye nafanya naye biashara ni huyu peke yake.
unamaanisha alikuwa anafanya na nani kwani?
Mimi sijui mwenye alikuwa anafanya naye biashara.
Vile
Mimi nauliza alikuwa anafanya
Bwana Chief, ngoja kwanza.
Mzee kaa kwanza, mzee kaa kwanza.
Mimi hii nimeshaanza kuwa na wasiwasi.
eh?
Sasa ni saa tena.
Mimi acha niende nitafute visu, sababu naona hata kazi yangu hapa haiendi vizuri.
Sikuwe na shaka mzee. Bado tunasaidiananga mzee. Sasa ukienda mimi ndio unaniacha na nani hapa? Kwani mimi na
Niende nijitafutie tu mambo yangu.
Sasa mi mzee, we mzee, hebu nakuomba tu keti kidogo, naomba keti kidogo, eh?
Nataka kwenda ng'ambo.
Kwa sababu hii maneno wewe unaamini vipi hiyo biashara lazima vile angekuwa si sahihi hivi. Wewe sasa mnafanya kazi na chief, ni kweli?
Mi nafanya kazi na chief.
Haya, utaniambia hiyo kazi ya kusafirisha mihadarati kila mahali na kusafirisha bangi, hiyo mtu mmoja peke yake ndiye alikuwa anafanya hiyo kazi?
Hiyo hata mimi nawaza kwamba haiwezekani, labda kuna mtu anaweza kuwa anamsaidia.
Si kuna mtu anamsaidia?
Kuna mtu kama anamsaidia, mtu ako mahali ambaye hatujui.
Na hiyo mtu hamjui, hamjachunguza huyo mtu,
Hatujui. Mtu kama mimi bado sijajua. Na chief wangu ndiye
labda tutafute DCI. Unajua DCI wale watu wanafanyanga upelelezi.
kwa sababu hata vile alikufa bado mihadarati imejaa, bado bangi imejaa kwa hii kijiji, bado cocaine watoto wanavuta mpaka watoto wa shule, eh?
Labda tutafute DCI.
Kumaanisha ule mwenye walikuwa naye labda ndiye aliua yeye, ile rafiki yake wa karibu, na akaandika ile barua akamwekea pale,
Barua.
Sasa mke wangu tuachane na hayo kwanza.
eh? Ehe, ehe, mhm, mhm,
Hebu leta sasa advice zako. Unajua muda unayoyoma.
mhm, mhm,
Nipe advice zako. Hapo sasa watoto wakienda huko nje, wakiexpose hizi maneno kwa kijiji, kutakuwaje?
mhm, mhm.
Advice yako.
Sasa kwa advice yangu vipi, na mimi nashindwa hivi, hawa watoto, kitu ya kwanza, mnajua mahali wameenda?
Haya.
Wamejitoa hapo, wametuambia wameenda kutafuta mama yao.
Wamejitoa, watu wanaenda kutafuta mama yao.
Ehe, ehe,
Sasa hapo hatujui.
mhm.
Wanaenda kutafuta mama yao upande gani?
Sasa nyinyi mnataka niwaeleze vile nyinyi mtafanya ili ile mambo yasitoke kule nje.
Ndio.
Sana sana nichunge jina ya bwana yangu. Najua sitaki bwana chief aharibiwe jina huku kwa kijiji.
Alafu unajua huyo mzee nimesikia nisema anaenda kutafuta passport.
Eh? Ehe.
Yaani yuko nje ya nje ya nchi.
Mhm.
Eh? Sasa akienda mimi nabaki na nani?
Yaani unamaanisha watu wanataka kuharibu jino yake
Ehe. Eh.
hapa kwa mdomo,
Si wataharibu hao watoto kwa hiyo kijiji jina yake, kwa sababu sasa mama yao waliwashwa.
jino yake,
Jina ya chief.
jino,
Jina.
jina.
Wewe mzee, kwani wewe mbea wewe mzee?
Eh.
Unaona kunikasirisha.
Unajua mimi nilikuwa nashangaa
Kwani wewe umeweka baba kwa masikio?
ati wanataka, nilikuwa nafikiria ati wanataka kuharibu jino yako bwana.
Eh.
Sasa nilikuwa ati wakung'oe jino.
Eh.
Sasa hapo nilikuwa nashangaa tena watamng'oa jino.
Mtu asiguze mume wangu.
Ah,
Ae, hebu angalia haya meno yake, utamng'oa jino na unaona vile mume wangu ako na meno safi.
pano ni safi sana, safi sana.
Eh? Eh?
Nilikuwa nashangaa ati watakuja kumharibu jino yake.
Eh. Hapana, wasikuja kuniharibia mzee sura.
Ah, wawezi kuguza.
Siwezi kubali hiyo.
Hata mimi nilikuwa nashangaa tena wakimharibu jino atakula namna gani hata nyama, eh?
Ehe. Bwanangu hawezi guzwa jino.
Mimi
Ah.
Eh?
hiyo ni poa. Eh?
Na unajua
Unaelewa ni poa?
Ehe.
Fanya hivi.
Mhm.
Tuamke.
Mhm.
Ndio tuongea tu mdogo mdogo na huku nje.
Mhm.
Sawa?
Haya, mimi naona hivi.
Unajua?
ah,
Mlitaka advice yangu. Mimi nitawa advice hivi.
to advice.
Yule mzee alijimaliza.
Mhm.
Alikuwa rafiki yenu, ni kweli?
Mm, mm,
Kwa hivyo wale watoto kama wanajua hivyo already sahi kwa fikra zao wameshaweka kuwa nyinyi ndio mliangamiza nani?
mm, mm. Wazazi wao.
Wazazi wake.
Mm,
Na juu bado ile kesi inaendelea, iko kotini inaendelea, itashukiwa nyinyi ndio mtakuwa washukiwa wakuu, wale watoto wakisambaza.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo nataka mnipatie muda kidogo tu, niende niwatafute, eh?
mm, mm, mm.
Niongee na wale watoto.
Aha.
Kuna vile mimi nitawasikiza kulingana na vile chief amewalea, eh?
Bwana chifu, si unasikia? Unaonaje hapo?
Mbona poa?
Ha?
Huko poa.
Kulingana na vile chief amewalea, lazima wakuwe watakuwa na heshima kidogo tu kwa bwana chief, wanaweza
Ah. Wanaweza kutulia.
Sawa.
kutulia.
Mm.
Tufanye hivi.
Sasa wewe utawatuliza.
Tuende hivi.
Sasa mimi naona
Unajua saa muda unayoyoma sana.
Mm.
wameenda namna gani, wameenda wamepita hii,
Twende hivi.
Huku?
Eh.
Oho.
wacha niende nikawaangalia.
Eh.
Sawa, twende hivyo.
Sitaki waharibu hiyo jina.
Eh.
Najua watakuwa na heshima kidogo kwa bwana chief.
Twende hivyo, twende hivyo, twende hivyo, twende hivyo.
Mhm.
Vile ameshawalea hivyo, watakuwa na heshima kidogo, eh?
Mm. Hata mimi naona.
Kwa sababu hawezi walea hivyo alafu wakaharibu jina yake, eh? Na sasa hivi najua kwa akili yao wanajua kuwa mimi,
Unajua akijaribu twende hivi. Twende hivi madam.
unajua bwana chief wasimharibie jina yake, wasiharibie bwana chief jina.
Huku mama kuna kwanga chizi. Kichizi. Huko ni chizi, twende tuwafuate.